Combination ya Kendi na Roy ni hatari kwa jamii au ni hatari kwa upande wa familia ya Baba Karobo, lazima aende kujuta. Muda huo nina wasiwasi Karobo huenda akatekwa hapo mbele. Anyway, nitakufahamisha hapo baadaye. Nadhani utakuwa umeshtuka na kujiuliza imekuwaje Nukti anaonekana ana mimba ya Jitu Ngongoti, ingawa mara ya mwisho ilionekana Jitu Ngongoti limemwambia Nukti kuwa kwa kuwa amezungumza ukweli basi yupo huru na mimba hana. Then leo hii mnaona anajuta, itakuwaje siku ya kujifungua hao watoto wa Jitu Ngongoti? Binafsi nimewaza mbali kidogo, hao watoto wa Jitu Ngongoti huenda wakaja kuchomoka na tumbo la Nukti kipindi anajifungua. Hey, anyway, ipo hivi. Binafsi nimewaza kwa kina na kutambua sababu za Nukti kuonekana ana mimba ya Jitu Ngongoti. Ukitizama kwa umakini mkubwa, watu wote ambao walihudhuria kwenye maombi ya Pastor Chiko hakuna hata mmoja mwenye shida. And Nukti tuliona mara ya mwisho alikuwa amehudhuria katika maombi hayo, si ndio? Sawa. Ila shida ambayo mimi naiona ni pale ambapo Nukti hakusema maswaibu yake ambayo yalimkuta mbele ya mchungaji ili aombewe, na huenda hilo ndilo lilikuwa tatizo kubwa sana kwake. Muda huo unapaswa kukumbuka kuwa analytical review mbili ambazo zimepita hapo nyuma, nimekuwa nikigusia issue ya Nukti kuolewa na Ngongoti huku nikikanusha kwa umbali. Niliwaza jambo hilo kama litakuja kutokea, ila sikuwa na namna ya kuweza kuzungumza jambo hilo kwa muda huo kwa sababu ya situation ambavyo ilionekana kwenye series. But kwa sasa kwa kuwa series ndiyo inafunguka vizuri, wacha nikupashe ubongo kwa kina. Mama Karobo na Kendi kuwa kitu kimoja, hii ni hatari kwa upande wa Baba Karobo kwa sababu kama umemsikiliza vyema, Mama Karobo amesema atampatia mchongo wa maana Kendi, na kwa kuwa Kendi kapandikizwa akili ya kuwa ukiona mwanaume unampatia pesa, wewe kama mwanamke ujue huyo sio mwanaume wa kweli. And akakoleza wino kuwa mwanaume anayekupa pesa huyo ndiye kila kitu na ndiye mwanaume mwenye mahaba sana. Sasa kauli ya mwisho ya Mama Karobo kabla ya kuondoka amesema atampatia dili fulani, cha msingi ampigie simu, na dili hilo linaonesha ni dili la kumlaghai Baba Karobo ili Kendi na Roy watafune pesa zake. Muda huo ndani ya hayo yote nina mashaka na Karobo kuanza kupitia mazingira magumu ya kutekwa. Hili tulipe macho, huenda hapo mbele likaibuka. And kitendo cha Karobo kumwona Kendi akiwa analombana na mpenzi wake ni maandalizi ya kumbukumbu za Karobo hapo mbele juu ya kumfahamu Kendi, na huenda akawa na maelezo kadhaa ya kueleza hapo baadaye. Je, ataeleza nini na kitamuhusu nani na ni nani huyo ambaye ataelezwa hayo yote? Kaa kwa kutulia, Timothy nipo hapa, nitakusafisha ubongo wala usijali. Then turudi kwenye hoja ya Nukti, mpango wake wa kumuua Zuliat kwa kuwa ameanza kuoneshewa tambo kadhaa. Je, atafanya hivyo ingawa yupo katika wakati mgumu na shosti wake wa kumweleza shida ndiye huyu Zuliat? So hapa kuna mambo mawili, either Nukti kutekeleza adhima yake ya mauaji na Zuliat akafa kulingana na wivu alionao na kuto kutelekeza amini adhima hiyo, kwa sababu anahofia hao mapacha watakuja na staili ipi na ni hospitali gani ambayo inaweza kuwazalisha hao mapacha wawili. We labda wakajifungulia kwa mganga dogo. Sasa kuna pahala nimegusia kuhusu Karobo kutekwa, nipo na fakti kadhaa ambazo zinaweza kutupatia majibu sahihi juu ya hili. Moja, Baba Karobo kipindi anamtuma Karobo dukani, imeonekana statement ya Baba Karobo kumpa onyo Karobo kuwa punde akikutana na mtu au watu kadhaa wanaomuita asikubali kwenda wala kuongea nao. Pili, wakati Karobo amerejea kutoka shule, inaonekana Baba Karobo akimsihi mkewe Zuliat amhimize dereva wa gari la wanafunzi limfikishe Karobo mpaka getini kwao ili aweze kushuka na kuingia ndani, si ndio? Kwa mlengo mkubwa kuwa huenda hapo baadaye Karobo akaja kuibwa. So ukiunganisha hizi fakti mbili unapata kitu fulani hivi, si ndio? Yes. Sasa siku zote hakuna jambo ambalo linazungumzwa mara mbili na likawa na staili ile ile halafu isilete matokeo. Nina hakika hapo mbele Karobo huenda akaja kutekwa, believe me nakwambia. Perfect. Karibu Kibox Media na Timothy Fimbo, and within the video nitakujuza kuhusu prediction review au bashiri ya matukio ambayo huenda yanakuja au yatakuja kutokea kwenye next episode ya Baba Yangu Kipofu series. So far nitakujuza kuhusu mambo ambayo nimeyapenda na yale ambayo sijayapenda nitakufahamisha mwishoni mwa video hii. Unachostahili kuzingatia ni wewe hapo kuhakikisha kwamba unafuatilia series hii kwenye akaunti ya Baba Joan mjini YouTube ili uweze kuelewa zaidi kuhusu analytical review kutoka hapa Kibox Media. Bila hivyo nina hakika unaweza kupata ukakasi kidogo, but usijali, Timothy mna ubongo wako nipo hapa, nitakusafisha ubongo ipasavyo mpaka ufurahie. Na sasa tuchape kazi. Binafsi niwe mkweli, sijapenda kasketi kafupi ambako Karobo amevaa kama mwanafunzi. Hii inatoa ujumbe kwa familia kadhaa zenye maisha fulani yasiyo na changamoto nyingi za kifedha. Muda huo malezi ya wazazi na tabia za watoto huendana sawa na watakavyo, si ndio? Sketi ambayo inavuka maungio ya magoti hasa katika staili tofauti ni hatari kwa watoto, maana hapo baadaye wanaweza kukengeuka na kuvaa watakayo au kuvaa mavazi wayatakayo wao, na uwezo wa kuwakataza ukawa umefika kikomo. Sijapenda roho ya Roy kwa Baba Karobo na kuipandikiza kwa Kendi. Kwa staili hii ni jambo la kukaribisha vita nzito hapo mbele, na sijui usalama wa Baba Karobo utakuwa wapi pamoja na mkewe Zuliat. Namwonea huruma Nukti kwa kuwa ameanza kulia machozi ya damu. Maskini ya Mungu, ushushusho umemponza. Hapa tusubiri ndoa kati ya Nukti na Jitu Ngongoti only. And sijajua kwa nini amepanga kumuua Zuliat. Nafikiri sio yeye, ni roho ya Jitu Ngongoti. Muda huo naomba niwakumbushe jambo fulani hivi na msije mkaisahau mpaka litokee. Kuna story kuhusu Mama Karobo original kufariki pasipo kutambua chanzo, na mara ya mwisho Baba Karobo alikuwa katika harakati ama tafakari juu ya hilo na majibu hatukupata, si ndio? Hivyo kwa kuwa bado hatujajua mwafaka wa hilo upoje ama ilikuwaje, tunapaswa kulilinda ili tupate majibu hapo mbele. Ni tukio muhimu sana. Finally, ni kuache na brain assignment hivi, mbali na Nukti kuto kujiweka huru kwa Mungu juu ya mahusiano yake na Jitu Ngongoti, unadhani kipi kimemfanya ama kipi kimefanya mimba yake ibakie ama ije kuonekana siku ya leo ingawa aliambiwa hana? Na usalama wa Karobo unautazama kwa jicho lipi? Je, atatekwa hapo mbele au fakti zinajibu swali hili? Drop comment yako, mimi nipo hapa kuipokea na kuweza kujibu panapo swali. Cha msingi zingatia matumizi sahihi ya lugha fasaha Kiswahili, maana ukiandika comments ambayo ina misamiati tata basi itafutwa mara moja, kwa sababu itakuwa imekiuka maadili kama Kibox Media Family. See you until the next time, but you may comment by using English language. I will respond it effectively. Bye.